Talk Show tunaangazia maisha.
Niite Nyerere Junior. Naweza kuniita Director Zaki. Bwana, tupo katika kipindi chetu cha Bros Talk Show, tunakuangazia maisha. Leo tupo pande za Magu mjini, majengo ya Roman Catholic. Tuna dada yetu hapa, tunataka tujue kuhusu yeye. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Jesca.
Jesca.
Jesca Saruni.
Jesca Saruni. Ndio jina maarufu.
Yeah.
Bana Jesca, harakati za saruni umeanza mwaka gani?
Nina miaka 4 toka nimeanza kazi ya saruni.
Miaka 4.
Yeah.
Ni changamoto ipi sana ambayo unaipata kutokana na saruni za kike?
Changamoto ni nyingi, siwezi kuzielezea, lakini wateja ni wachache, saluni ni nyingi.
Ndio.
Yeah.
Wakati unaanza issue za saruni ulianza na urembo au ni kwamba ulikuwa na kipaji tu cha kusuka ukaamua ufungue saruni?
Kusuka nimeanza toka mdogo. Kwa hiyo kusuka ni kipaji toka nikiwa mdogo, siwezi kusema kwamba siwezi nimejifunza, hapana. Ni kitu nilikuwa nakipenda toka zamani.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo unaweza kukutana nazo kwa wateja ambao labda wanapenda labda wasuke afu baadaye wanakuahidi bana nitakuletea hela baadaye afu wanaenda jumla?
Kawaida kwenye biashara, maana tupo kwenye changamoto ya maofisi kuwa mengi. Kwa hiyo vijembe kawaida sana kwenye maofisi.
Ni wateja wa aina gani wanaokuvutia sana unapokuwa nao saruni?
Watu wazima.
Watu wazima. Inasemekana saruni ni kitovu cha umbea. Ni kweli kuhusu hilo?
Inawezekana.
Inawezekana. Hali kama hiyo labda inatokea mtu anakuja na umbea wake alafu wewe ndo mwenye saluni wago unaupokeaje?
Utake usitake, saluni umbea ni lazima. Kwa sababu huwezi kukaa na mtu masaa 5, 6, 4, hamjakaa kupiga story yoyote. Story yoyote ambayo iko nje na nyinyi wawili ni umbea.
Okay. Ni kipi ambacho unajivunia kuwa Jesca?
Najiamini. Ni mwanamke anayejiamini, ni mtu na umri mdogo lakini mambo ndo yapitia na nayopitia ni makubwa kuliko umri wangu. Kwa hiyo najiamini.
Mwaka 2021 ndo kwanza umeanza mwezi wa kwanza, umejipanga vipi kuboresha ofisi yako iwe tofauti na mwanzo?
Cha kwanza nahitaji kuwa tofauti na watu wengine, nibuni staili ambazo wengine hawafanyi. Basi hivyo tu.
Ndio. Ni kitu gani hasa ambacho huwa kinakupa changamoto watu wanakihitaji na hakipo na huna uwezo wa kukipata?
Tulie ofisini.
Tulia ofisini. Ni kwamba unapokuwa haupo ofisini sasa, labda mbadala wako waga ni nini?
Muda mwingi huwa nafunga unaacha wazi. Hicho kitu naoboa sana wateja wangu. La, najitahidi, nitajitahidi kujirekebisha.
Kama unapenda hela, kwa nini ukae ofisini?
Mambo mengi. Mambo mengi.
Kuna mambo mengi zaidi ya pesa.
Kila kitu ni kina sababu.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana toka umefika eneo hili la Roman Catholic tofauti na ulipokuwa mwanzo?
Napata wateja wengi hata nisiowafahamu. Mtu anapita, anaona kuna saluni anaingia hata sikufahamu. Kuna wengine pia wanamtafuta Jesca, wanahisi labda libonge la mtu, wanakuta kumbe ka Jesca ndo aka kwa hivyo. Nafurahi pia. No, naipenda kazi yangu.
Ndio.
Nafanya kazi yangu bila kubabaisha. Kwa hiyo nikifanya kazi, nikifanyia mtu vitu vizuri, anaenda anatangaza Jesca Saloon yuko sehemu fulani, ila sijawahi kufika sehemu nikajitangaza sijui mimi ni Jesca. Sijawahi.
Mtandao wa kijamii unapatikana?
Niko Insta.
Instagram. Unaitumia vipi Instagram kukutangazia biashara yako?
Sijawahi.
Hujawahi. Mbali na saluni unafanya harakati gani?
Mfanya biashara mdogo mdogo, kutengeneza vitu vya urembo, kutengeneza ngozi za watu. Yaani mfano mtu anataka aweje, anamtengenezea.
Okay. Unawashauri nini wadada ambao hawana kazi, wanakaa nyumbani, hawana kazi, hawana la kufanya, wabakiza majungu?
Hakuna mtaji mzuri kama fani. Yaani bora mtu ajikite kwenye fani. Fani haifi.
Ndio.
Kwa fani sehemu yote ile itakuinua. Hata kama huna mtaji. Fani ni kitu kizuri, wajifunze fani. Maisha yapo, kila kitu kipo, lakini uangalie fani.
Okay. Wanasema kwamba hakuna mtaji mzuri kama fani. So maneno yangu, maneno ya Jesca. Okay, tutaka tujue sasa Jesca, tutaka tumalizie kipindi chetu. Tunamalizia kipindi chetu kwa maswali mawili matatu. Nataka tujibu maswali kadhaa. Ni nchi gani ambayo wanavuta hewa ya carbohydrate?
Jamani, sasa tumeingia darasani, tuko kwenye biashara. Kama leo siwezi kujibu. Ongelea pesa, ongelea biashara. Bila maswali magumu kwa kweli mimi.
No, ni maswali tu ambayo ni ya kawaida ambayo tunakutana nayo kwenye jamii kila siku.
Wengine shule hatukwenda. Shule hatukwenda, mimi sijasoma.
Hujasoma? Watazamaji mnakubaliana hilo kwamba Jesca hajasoma, lakini mbali na hayo tuitaka maswali yetu pia ni ambayo yamezunguka jamii. Sidhani kama kuna swali geni ambayo hujawahi kulisikia au kuliona. Mfano, mbele ya bata kuna bata, nyuma ya bata kuna bata, kuna bata ngapi?
We kaka. Mambo gani hayo? Hebu acha.
Mbona kama swali linaeleweka hivi? Ni kwamba Jesca hataki kuamini kwamba mbele ya bata na nyuma ya bata kuna bata ngapi. Anasema swali gumu. Okay, nikubadilishie swali.
Tuachane na maswali.
Tuachane maswali. Lakini ndio taratibu wetu ujue kwamba tunapomaliza kipindi lazima tumalize na maswali.
Maswali mimi siyawezi.
Yawezi? Hata moja? Kweli?
Kweli.
Naomba nikuulize la mwisho. Madini ya karafuu yanachimbwa nchi gani?
We kaka. Madini mimi na mimi wapi na wapi? Wewe niulize nywele gani? Niambie selfie nywele gani nitakwambia. Wewe madini pia nanihusu.
Okay. Tuje na maswali sasa unayoyataka. Ni mtindo upi ambao wana watu wateja wako wanapendelea sana kusuka kuliko mitindo mingine?
Nywele ya crochet.
Nini?
Nywele ya crochet.
Nywele aina gani?
Usijui hata nikikwambia. Ni nywele tunatumia sindano kusuka.
Ndio.
Nywele ambazo zinapendwa ziko kwenye chati kwa watu wote.
Maharusi mnapambia shilingi ngapi?
Inategemea.
Yaani msuko wa bei kubwa kabisa sana unakuwa unahitaji nini na nini labda?
Vitu ni vingi, misuko inategemeana.
Kuna msuko wa kufikisha 150,000.
Yeah.
Msuko mmoja. No. Inapotokea labda mteja akahitaji kitu ambacho huna wakati huo unafanyaje?
Maduka yapo mengi. Nitaenda kuchukua, nitakuja nimtengenezee anachotaka.
Unapenda kusikiza nyimbo gani unapokuwa saloni?
Gospel.
Gospel. Ni msanii gani wa gospel unayemkubali?
Wote aimradi aimbe nyimbo za Mungu tu basi.
Okay. Ni kipi ambacho huwa kinakuboa kwa waumini wenzio ukiwa kanisani?
Kumhukumu mtu. Yaani wao kuwa Mungu. Uko hivi, uko hivi. Wakati kila mtu ni mkosefu ameenda kanisani kusali.
Bana, ni machache kutoka kwa Jesca Saruni, anapatikana Magu mjini, majengo ya Roman Catholic. Tutaka tujue sasa unaahidi nini watu wako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Sitakuwa naondoka ofisini tena, nitakuwa ofisini, nitajitahidi kwa ofisini, nitaboresha huduma zangu, nitakuwa tofauti na wengine. Ninapowakosea wanisamehe. Basi.
Wateja wa Jesca Saruni, naona Jesca kajiapiza kwamba kuanzia leo hatakuwa mzururaji tena kama mwanzo, mtampata kwa wakati. Ushawahi kwenda kwa mganga kuloga kwa ajili ya ofisi yako?
Hapana.
Ikitokea mtu akakushawishi kwamba waganga pia wanafanikisha kupata wateja wengi, unaweza kwenda?
Anajisumbua kwa sababu hiyo imani sina. Huwa namtegemea sana Mungu kwenye maisha yangu.
Tukipekua pekua hapa tuweze kupata hata fuvu la mtu.
Sawa, atafuta.
Okay. Na ni kipi hasa ambacho unatamani kwa kukifanya labda nje ya ofisi hii kwa mwaka 2021 ambao pia unaweza ukawaambia watu wanaokutazama?
Ni siri yangu, kitakuja kikiwa tayari nitakwambia.
Kirefu cha neno AKA.
AKA kwa majina mengine inajulikana kama AKA, also known as.
What?
Also known as. Ndio maana ya AKA.
Kwenye mwili roho inakaa sehemu gani? Upande upi?
Nini?
Kwenye mwili roho inakaa upande gani?
Jamani, leo anajua Mungu ilipo. Natumia 0693182908.
Okay, Instagram.
Natumia Jesca John.
Jesca?
John.
Leo unaweza kumfollow Insta kwa jina la Jesca John. Ndo Jesca Saruni, anapatikana majengo ya Roman Katoliki Magu mjini, Mwanza, Tanzania. Kutufollow Instagram kwa jina Zaka TV Online. Pia tunapatikana YouTube. Usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike pia. Shout out kwa mshikaji wangu aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Nabii Elia. Shout out kwa wanangu wote wanaosupport katika kipindi hiki. Mungu awajalie tukutane katika kipindi kingine inshallah.
Bana, kwa majina naitwa Elikidi Montana au unaweza ukapenda ukaniita Elikidi Mavazi. Unaangalia Zaka TV.
Bros Talk Show, tunaangazia maisha.